Leo ndio ile siku ambayo wananchi ama mashabiki wa Young Africans wanaipenda sana, siku ya kusherehekea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu ambao tayari wamekabidhiwa pale Mbeya kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao Fiston Mayele ameingia kambani na kuandika bao lake la 17 kunako michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa nilipo ni nje ya uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, na kama ambavyo unaona hali ilivyo nje ya uwanja huu, mashabiki wanaanza kujitokeza taratibu taratibu, umati sio mkubwa sana. Taratibu taratibu mashabiki wanaanza kujitokeza kwa ajili ya kusherehekea kile ambacho wamezoea kukifanya pindi ambapo wanatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara na makombe mengine ambayo timu yao huwa inachukua kwa msimu husika. Tuko uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kukuletea habari zote. Hii ni Mpenja TV, anakupa taarifa hii ni Hussein Mchomvu, picha nakupa Oliver Trend. Nazungumza na baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa mapema, lengo ni kufahamu maoni yao, kipi ambacho wanatarajia kuelekea kwenye sherehe hizi ama tafrija hizi ama parade kwa lugha rahisi kuelekea maeneo ya Jangwani. Nikufahamishe msafara unatokea hapa airport, watapita njia ya Veta, watapita Msimbazi pale kwa watani zao Simba Sports, kisha kwenda makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani. Pale ndio kilele cha paredi hii kinafanyika baada ya kufika Jangwani na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuzungumze na baadhi ya mashabiki ambao wametokeza hapa mapema, tufahamu maoni yao kwenye kile ambacho wanakitazama kuelekea paredi hii ya leo kwenye kusherehekea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru Silent Ocean, basi na kuwasahau K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi wenye uhakika usiokuwa na bughudha yoyote. Pia tuko na Bob Park Latest Movie and Series, wanapatikana Sinza madukani na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata series mpya kali za mwaka 2023. Naitwa Diego, njoo tukupe updates mbalimbali kuhusiana na paredi ya leo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Karibu sana mwanamichezo. Hali yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Mapema sana nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Lengo ni kuungana na timu yako kwenye sherehe za ubingwa. Ni kwa kiasi gani unatamani kuliona kombe?
Kwa kweli natamani kuliona kombe na isitoshe ni naweza nikasema huu ni mwaka wa pili wa Yanga tunachukua kombe la NBC. Na chachu zaidi ya iliyonifanya mpaka nije hapa siku ya leo ni jinsi ambavyo nimeliona kombe li vizuri.
Umeliona ni zuri?
Sana sana.
Umelipenda?
Nimelipenda sana.
Sawa. Nani ambaye unatamani kumuona? Usafiri ule kule tunauona wote, uko wazi na wachezaji watakaa juu. Nani ambaye unatamani kumuona pale, mchezaji gani ambaye utafurahi?
Mimi bila kupendelea, mimi naona wachezaji wote wamehusika, wote walicheza kitimu. Kwa hiyo siwezi kupendelea natamani kumuona nani au kumuona nani. Mimi natamani kikosi chote nikikiona mimi nitafurahi kwa sababu wote wameshirikiana mpaka Yanga kuchukua ubingwa. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Tusubiri sasa litoke tusherehekee wote. Nyie na wao.
Shukrani.
Kwema?
Kwema kaka, niambie.
Salama.
Fresh.
Bukheri.
Kama kawaida.
Kuna kama mwitikio mchache hivi kwa asubuhi hii ya leo. Wewe unaamini patajaza hapa?
Tutajaza sana hapa. Hapa kuja hapa tutajaa bila shaka. Yes.
Paredi iliyopita ulikuwepo?
Hapana, nilikosa.
Hii ni ya kwanza.
Ila hii kama kawaida.
Ile ulikuwa wapi ile?
Ile nilikuwepo tu kimazingira, ila sema hii nipo kama kawaida nawakilisha. Yes.
Wakati ambapo timu itatoka na wachezaji wakaa juu ya basi ambalo limeandaliwa, nani ambaye unatamani kumuona?
Mimi ni wachezaji wote natamani kuwaona, sibagui kusema labda nitamuona mchezaji fulani, mchezaji fulani, labda nimtaje, si wachezaji wote natamani kuwaona.
Na kombe pia.
Kombe pia, yes, kombe pia kijumla.
Umelionaje kombe?
Kombe zuri, kombe zuri, huwezi kufananisha makombe mengine yote yaliyopita, lakini ni kombe zuri sana.
Wametisha.
Wametisha kinoma noma. Poa poa mzee.
Nashukuru.
Fresh pamoja bro.
Nzuri sasa hizi.
Salama kwema.
Kwema sijui.
Mapema sana nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa mwitikio ni kama umekuwa mdogo sana mpaka muda huu tukizungumza, ni kweli?
Watu wanakuja wanahamasika sababu sio majukumu.
Okay.
Au si?
Wanahamasika taratibu.
Taratibu, mambo ya majukumu. Niambie.
Kilichokufanya wewe kufika mapema hapa ni
Fika mapema tuiangalie timu yetu vizuri. Inaenda jua kwenye mchezo wa finali, timu yetu ni mzuri.
kombe litashuka na wachezaji watabeba kwenye basi ambalo unaliona lile pale.
Watashuka, shelewa. Inabidi mtu si kama ulivyosema mwanangu, usimpendelee mmoja, wape wote furaha wote. Au sio?
Kwa pindi ambapo wachezaji wakiwa juu, nyinyi mnashangilia wote na kombe husika.
Wote tunashangilia kama Man City Ulaya.
Kama sawa.
Man City Ulaya. Leo tuna UEFA Champions League.
Huu ni msimu wa pili Young Africans wanafanya hivi.
Msimu wa pili.
Msimu uliopita palikuwa pana umati mkubwa sana wa watu muda kama huu.
Basi utafika selele utajua tu kelele yake. Au sio?
Kwa hiyo tuzidi kuvuta subra.
Tufute subira.
Kwema.
Kwema kabisa.
Heri.
Namshukuru Mungu.
Umejitokeza mapema nje ya uwanja wa ndege, matarajio yako ni yapi kwenye hii shughuli ambayo leo inafanyika? Kuona kombe ama kumuona nani?
Mimi kumuona Mayele kwanza.
Mayele kwanza.
Ndio. Mayele ananifurahisha sana Mayele. Kwanza hata goli lake alilofunga jana. Ile goli hata mkopo unaweza kuombea mkopo ukapata lile goli yani. Bonge la goli. Kwanza magoli yake anayofunga yote yani ni magoli ya viwango yani. Ukiangalia goli alilofunga kwenye mashindano ya CAF yale aliyofunga kwa Mkapa hapo. Bonge la goli yani hata mkopo unaweza kuombea. Mimi nimepanda daladala si hatua nauli kwa sababu ni jezi ya Yanga nini nimeshika vuzi langu.
Umekuja bure.
Nimekuja bure kabisa yani. Yanga tamu sana yani. Kwa tutachukua kombe yani mpaka mama aseme basi yani, tutachukua kombe mpaka mama aseme basi yani.
Hadi akataze.
Hadi akataze mama yani. Furaha imezidi kina yani, si unajua zile.
Fra?
Furaha imezidi kina yani.
Sawa.
Ndio.
Bana, nje ya Fiston Mayele, kombe kwanza umeliona?
Kombe nimeliona, kombe zuri na muonekano mzuri. Yani ile itakuwa la kwetu kabisa yani.
Msinyang'anywe.
Hata kunyang'anya ile kombe yani mpaka mama aseme basi yani. Kabisa kabisa. Yanga tamu sana yani, Yanga ras kwambie mtu.
Yanga tamu.
Yanga tamu sikwambie.
Una enjoy.
Na enjoy sana nikiwa na Yanga yani.
Bana, hongera sana, tusubiri muda usike.
Tusubiri muda ufike.
Hamna noma.
Nashukuru sana brother.
Mwanamichezo, hao ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza mapema nje ya uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam. Mpenja TV tuko hapa lengo kuhabarisha na kujuza taarifa zinazoendelea kwenye hichi ambacho Young Africans wanakifanya leo. Tuna kumbukumbu nzuri msimu uliopita, namna ambavyo walifanya na msimu huu watakaofanya, vyote tutashuhudia kupitia Mpenja TV. Mwitikio kwa muda huu mapema kabisa asubuhi ni kama umekuwa mdogo hivi, idadi ya mashabiki sio kubwa sana kwa namna ambavyo unaona picha za nje ya uwanja wa ndege zilivyo, lakini tunaendelea kupata taarifa mpaka watakapofika Jangwani. Mimi ni Hussein Mchomvu, kwa heri.